Kuendelea kusalia nami katika sehemu hii ya pili ya jarida kwa mazungumzo, tukiendelea kuchambua nidhamu hususan katika vyama na viongozi kwa jumla, tukirejelea visa vilivyotokea kwenye ile kaunti ya Bomet na Kericho wakati wa mkutano wa hadhara ambapo rais alikuwa amehudhuria maeneo hayo kufungua na kuzindua baadhi ya miradi na kukawepo na purukusheni, na tukaona vile vile kauli ya naibu rais Rigathi Gachagua hapo jana akizungumzia kuwepo kwa nidhamu na kusisitiza kwamba viongozi hususan kutoka maeneo ambayo yanatajwa kuwa ngome ya chama cha UDA kwa jumla yanafaa kuwepo na nidhamu wakati wa mikutano hiyo ya hadhara mbele ya kiongozi wa taifa. Studioni namhusisha Edwin Kegoli ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, karibu sana, na pia naendelea kuungana na kumhusisha Kennedy Ondiek ambaye ni mratibu wa chama cha UDA katika eneo la Nyanza Kusini. Karibu kwenye sehemu ya pili.
Asante sana.
Naam, kwa kupata kauli yako tu Edwin kuhusiana na masuala niliyoyagusia na vile vile kauli ya naibu rais na kwa jumla tu tumeona nafikiri pia kukiwepo na mivutano sawia katika eneo la kati ambapo pia naibu rais alikuwa ameligusia katika hotuba yake alipokuwa anarejelea visa hivyo. Haya ni masuala ya kisiasa, hii ni mikutano ya kisiasa, lakini wale ni viongozi ambao wamechaguliwa katika nyadhifa za kitaifa na kuna taswira fulani ambayo watu wanatarajia kutoka kwao. Ni sawa kuwepo kwa masuala kama haya licha ya kutokuwepo na sheria mahususi ambayo inaweza kukabiliana na mambo kama hayo moja kwa moja, kwa sababu ni masuala ya uvumi, yani nani alisababisha na kuwaleta watu kufanya vurugu katika mikutano. Lakini je, taswira inayotokana na mambo kama haya ni gani kwa chama na katika mtazamo wa kitaifa, kulingana na kwamba wale ni viongozi waliochaguliwa kikatiba?
Asante Hadia. Nianze kwa kusema kwamba masuala ambayo yanafanyika katika hadhara za kisiasa si mageni katika taifa letu, kwa maana wakati ambapo kampeni ilikuwa inaendelea ya uchaguzi uliopita, na nilikuwa na fursa ya kuweza kutangamana na wakati huo naibu wa rais ambaye ni rais kwa wakati huu, na tuliona ubabe wa kisiasa ukidhihirika katika hadhara ambazo alikuwa anahudhuria. Wanasiasa wote wanajaribu kumpiku mwenzake ili aonekane kuwa yeye ndiye mbabe ama yeye ndiyo maarufu zaidi. Na hata wakati huu ambapo Rais William Ruto ako madarakani, akikuja katika eneo moja au lingine, wanasiasa ambao wameshinda viti na wale ambao walipoteza viti wote wanataka kudhihirisha kwamba bado wana umaarufu. Na katika siasa zetu, ukitazama jinsi taswira yake huwa ama mkondo siasa zetu chukua, ni kwamba maadili kidogo huwa hayaambatani na vitendo ambavyo baadhi ya wanasiasa hufanya, kwa maana kuna kanuni na sheria na itikadi ambazo yafaa zifuatwe katika ile ustaarabu wa kisiasa. Lakini wakati ambapo tunaona hadhara zikiweza kuhudhuriwa na Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, unapata kwamba baadhi ya wanasiasa wanaenda kinyume na kanuni hizo ambazo zipo. Lakini cha msingi ni kwamba wanasiasa wetu hujaribu kujiendeleza ama kuendeleza azma na ari yao ya kuweza kutoa kiti kile hata baada ya kupoteza. Ndiposa utaona mwanasiasa huenda akakusanya makundi ya watu na mwanasiasa mwingine akakusanya makundi ya watu, na makundi haya wakati ambapo yanakutana yakiwa na maoni kinzani, unaweza pata kwamba wengine wao kidogo huwa wakazusha rabsha na wakaleta hali ya purukushani katika mikutano hii yote ya kisiasa. Lakini ukitazama jinsi ambavyo masuala hufanyika katika mikutano ambayo rais mwenyewe yuko ndani, na rais ni mwanasiasa vile vile, so anaelewa ya kwamba hawa wanasiasa wanajaribu tu kustahimili hali ambayo ni ngumu kwa wakati huu, na wale ambao wamechaguliwa wamekuja afisini kwa wakati ambao si rahisi vile, kwa maana wameingia afisini wakati ambapo taifa linapatana na changamoto ya madeni, changamoto ya kiuchumi, changamoto ya uongozi, na masuala haya yote yanakuja katika utendakazi wa viongozi wote. Ndiposa unapata katika eneo la Kericho wananchi wanamzomea gavana wao hadharani, rais akiweza kuwa katika mkutano huo, hata naibu rais akiwa. Na pia tumeona katika maeneo mengine kule Bomet wananchi wakiwazomea viongozi wao. Ni kwa sababu ya jinsi hali ilivyo. Lakini wewe kama kiongozi ambaye umepewa fursa ya kuweza kuongoza wananchi, lazima uje waziwazi na kuwaambia kwamba Kama serikali ya kaunti ama kama serikali ya kitaifa tunapitia changamoto hii na ile, na tunaomba usubirifu wenu katika kutekeleza maswala ya umma, iwe katika mambo ya miundo msingi, iwe katika mambo ya afya, iwe katika mambo ya kuendeleza na kuinua uchumi, ili wananchi wawe sambamba na maswala yoyote yanayohusiana na serikali. Bila kuwa na habari fika, wananchi watafikiria kwamba tumeweka serikali ya kaunti ambayo haitushughulikii, haitujali na haitaki kujua tunapitia nini. Tumeweka serikali kuu ambayo haijali masuala ambayo Wakenya wanapitia. So ni sharti ya viongozi kuweza kuwa waaminifu na wananchi na kuambia kwamba hapa tunaomba mtarajie hili na lile, na hapa tunaomba itakuwa hivi. So kukiwa na huo uwazi na wanasiasa wetu wapatie wale ambao wamepewa fursa ya kuweza kuongoza, jinsi mwenzangu alivyosema kwamba tuwape at least miaka 2.5 hivi tuone watakuwa wametekeleza masuala yepi, ndiposa maybe masuala ya kisiasa yakaweze kuibuka.
Naam, tukiangazia swala la nidhamu, hatuwezi kuzungumzia viongozi kwa sababu mikutano ya hadhara huhudhuriwa pia na wananchi kwa jumla. Kuna uvumi na kuna dhana ya kwamba ni wanasiasa ndio ambao huingiza siasa na kuwaleta wananchi kufanya wanavyofanya kwenye maeneo tuliyoyataja, lakini kuna baadhi wanahisi ni wananchi wanaonyesha hisia zao halisi kuhusiana na wanavyohisi na viongozi wale. Nafikiri pia Rais William Ruto alitaja kwamba iwapo mna matatizo na viongozi mliowachagua, msubiri debeni kwa sababu nyinyi ndio mlioweka katika viti hivi. Wananchi wanaelewa pia swala la upande wao, bali na kuwa na haki ya kidemokrasia ya kujieleza na pia vile vile kuchagua viongozi, upande wa nidhamu wakati wa mikutano ya hadhara kwa wananchi imevuja kwa kiwango gani? Tukianza na Ondiek kwanza, alafu tutapata maoni ya Edwin.
Ya, unajua wananchi nao wanaelewa kwamba rais ni kiongozi mkubwa kuliko yule ambaye amechaguliwa kama gavana. Kwa hivyo wakati wanajua kwamba kuna utepetevu katika utekelezaji wa kazi pale katika maeneo ya magatuzi, na wameona rais amefika, wao pia wanachukua hata wasipoelekezwa na kiongozi yeyote, utakuta kwamba wanaweza pata kuwa ni wanachukua nafasi hiyo ili wao pia waweze kumwonyesha rais kwamba hata kama umefika hapa kuna kazi ambayo haijaendelea hapa vizuri.
Wanatumia fursa.
Kwa hivyo unakuta kwamba wananchi wengi wanaweza kuchukua nafasi hiyo, lakini jambo kuu ambalo pia lazima tuelewe ni kwamba nafasi ya utekelezaji kazi inategemea na mazingira ambayo yapo katika taifa. Tumekuwa na changamoto chungu nzima vile mwenzangu alivyoeleza, na wananchi hata wenyewe wanafaa wajue kwamba vile ambavyo tumekuwa na matatizo ya dola na rais tayari anajaribu kufanya juu chini ili aweze kufanya dola iwe kiwango kizuri na sarafu yetu ya Kenya, wanafaa wao pia na wao utulivu. Jambo kuu ambalo pia nalieleza ni kwamba wakati rais anaelekea katika mkutano fulani, nadhani wale ambao ni wanafuatilia taarifa mbalimbali kama NSIS nao pia wanafaa kumtaarifu vizuri kwamba kuna mivutano ambayo inaweza kutokea katika mikutano fulani, lakini utakuta kwamba mivutano hii pia mingine inatoka tu kighafla tu, labda kutokana na neno fulani ambalo limetajwa na kiongozi kule. Wananchi wanaweza kukataa, labda wanasema tumeweza kutengeneza hiki kitu, lakini hicho kitu kumbe hakijatengenezwa. Na zaidi ningependa kusema Adia ni kwamba magavana nao wanafaa wafanye kazi yao kulingana na bajeti yao. Unapata kwamba magavana wengi wanadandia ama wanalalia kazi zile ambazo zinatekelezwa na serikali kuu. Sasa wakati ambapo rais amefika pale kueleza kwamba mimi kama rais najenga kitu fulani hapa kwenu, na gavana wenu pia alishawadanganya kwamba yeye ndiye anafanya hiyo kazi, unakuta wananchi sasa wanashikwa na ghadhabu kwamba kumbe anachosema sio ukweli. Rais amekuja ameeleza kwamba uwanja huu ni yeye anajenga, sio gavana. Kwa hivyo unakuta ukweli kama huo ukitokea, kama vile maeneo yetu mambo yatalipuka hata kwetu, kwa sababu unakuta kwamba magavana wale wa kwetu wanafanya kazi finyu sana, lakini wanasimamia kazi za rais ambazo ni nyingi sana, kwa sababu rais anatekeleza miradi mingi pale kwetu. Kwa hivyo unakuta siku ile wananchi watatambua ukweli kwamba huyu gavana amekuwa akituambia uongo kwamba anajenga hiki, kumbe si yeye. Wananchi wanaweza shikwa na ghadhabu na waweze kupiga kelele, lakini zaidi wananchi pia wanafaa waheshimu rais, kwamba wakati rais Amekuja kuwahutubia, sio wakati wa vita vya ndani kwa ndani. Wanafaa watulie, ili kama kuna mkutano wao binafsi huko ambapo gavana ameitisha ama kuna mkutano wa pamoja wale ambao walichaguliwa ama hawakuchaguliwa, basi wanaweza kutoa ghadhabu zao hapo, lakini sio mbele ya rais.
Naam, unahisi kwamba wananchi wanapofanya hivyo katika mikutano ya hadhara inapokuwa inahudhuriwa na kiongozi wa taifa, labda wanatumia kama anavyotaja Ondiek njia hii kuweza kuonyesha lalama zao mbele ya kiongozi wa taifa kwamba haturidhiki na masuala yanayoendelea, ama vile vile pia ni masuala ya kisiasa bado huenda yakawa yanaingilia kati?
Asante Hadia. Niruhusu nilijibu swali hili kwa namna hii. Sisi kama wananchi hutarajia mambo mengi kutoka kwa viongozi ambao tumewachagua kwa kutokujali maadili, uwezo wa kiongozi ule kutekeleza wajibu wake. Kama sisi wananchi, wakati ambapo tunapewa fursa ya kuenda katika debe kupiga kura, yule kiongozi ambaye tunachagua si yule ambaye amekuja na sera kabambe, sera mwafaka, sera ambazo ukizitazama unaona mwelekeo mzuri wa kuenda katika maswala ya county ama national government. So wakati ambapo sisi kama wananchi tunakosea ama dosari inapatikana kule ambapo tunamchagua kiongozi ambaye kwa sababu ana pesa nyingi ametupatia kitu kidogo, tunamchagua yeye, ndiposa unapata kuna ghadhabu aina hii zinadhihirika katika mikutano ya hadhara. Ikiwa ungemchagua kiongozi ambaye umempiga msasa na ukajua kwamba ruwaza ambaye alionayo, maono ambayo ako nayo, taratibu ama manifesto yake inaambatana na matakwa yetu kama wananchi, ingekuwa vitofauti. Lakini hii ndiyo hali halisi ambayo tunayo. Lakini sasa vile vile wakati ambapo unachaguliwa kwa misingi ya pesa, jaribu kuwa mwaminifu kwa ile katiba ambayo unaapa kuitekeleza na kuifuata. Jaribu kuwa mwenye kujali wananchi ambao walikupatia hatamu za uongozi, unajua. So wakati ambapo maswala kama haya yanadhihirika wakati ambapo rais hako, wananchi wanataka tu waonyeshe rais ghadhabu yao ama waonyeshe rais kwamba viongozi ambao tunao ama wale ambao tulichagua haturidhiki na utendakazi wao, na hivi basi inamlazimu rais kuweza kumuuliza kiongozi yule maswali. Maybe wakati ambapo mkutano umeisha, anawauliza mbona wananchi wanalia kwa maana ya hivi tu. Lakini utapata kwamba wakati mwingine huwa kunachelewa kutolewa kwa mgao kwa county government. So unapata hii inaathiri vile vile utendakazi wao. So unapata si shida tu ya kiongozi bali ni shida ambayo ni kama chain.
Rasilimali.
Ina maybe national government ilichelewa kutoa mgao kwa county, hivi basi suppliers hawajalipwa, huduma kwa wananchi haijatolewa. So unapata ni njia panda ambayo viongozi wa county wanajipata nayo.
Tukiangazia swala la vile vile viongozi wanapochaguliwa, wakati wa viongozi wapo katika majukwaa ya kisiasa kuomba kura kwa wananchi, wana kauli tofauti sana na wakati baadhi yao wanapochaguliwa, kauli zinakuwa zinadhihirisha labda kiburi fulani na ukosefu wa nidhamu fulani. Hili linaashiria kwamba viongozi labda wa kisiasa wana mtindo fulani ambao wanaufuata na wanazungumza maneno wanayofikiria yanataka kusikilizwa na wanayemwambia, ama ni kweli wanamaanisha wanachosema? Maoni yako ni yapi, Ondiek, kama kiongozi na vile vile pia mwanasiasa?
Vile ambavyo nimekuwa na tajriba katika siasa ya Kenya ni kwamba ukitaka kuchaguliwa ni kama kumtafuta mrembo. Wakati ambapo unamtia mistari na unajaribu kumtia kwenye box, unakuta kwamba unaweza kutoa ahadi chungu nzima. Unaweza kumweleza hata vile baba yako alikuwa ni balozi katika nchi ambayo hata wewe hujawahi enda. Kwa hivyo ni kawaida kwamba kiongozi anapotaka kuchaguliwa wanaweza kutumia njia mbalimbali. Ukiangalia vile ambavyo Rais William Ruto alivyopiga kampeni yake nchini, unakuta kwamba aliweza kuambia Wakenya mambo mengi. Na mambo haya ukiangalia vile ambavyo anayatatua, ni kwamba mambo ambayo yanahitaji muda fulani kutekelezwa. Ndio sababu unapata kwamba kumekuwa na nafasi nzuri ambayo upinzani waliweza kupata ili waweze kukosoa serikali. Hawakujua kwamba rais ako na mpango vile ambavyo sahihi. Ukiona viwango vya dola vimepungua, ukiona bei ya unga imepungua, ukiona bei ya mafuta imepungua, ukiona hata bei ya stima imepungua, ni kwa sababu Wakenya labda pia wanakuwa na mahitaji ya haraka.
Sana sana hasa wale ambao wanataka kazi, unakuta kwamba walisema watatengeneza nafasi za kazi, lakini katika manifesto ama ruwaza yenyewe hawakueleza ni nafasi hizi zitatengenezwa namna gani. Ndio sababu unakuta rais bado ana mikakati ya kujenga maeneo ya viwanda, lakini hawajui kwamba maeneo haya ndio yataleta kazi zile ambazo rais alikuwa anasema. Shida hii iko hata kwa wale magavana. Kuna wengine ambao waliingia na ahadi kubwa kubwa, na ahadi hizi ni zile ambazo kweli haziwezi kutekelezwa. Kitu ambacho ni muhimu tuelewe ni kwamba tukiamua kumchagua mtu, kwanza tuangalie ruwaza yake vile mwenzangu alivyoeleza, na upungufu ambao unaweza kuwepo nao tuelewe kabla tuweze kutia kura zetu kwenye debe, ili wakati anaamua anachaguliwa, basi anakuwa na uhuru wa kuamua vitu fulani kwa niaba yetu. Unajua katiba ya Kenya katika kipengee chake cha kwanza kinaweka nguvu zote za uongozi na utawala wa taifa mikononi mwa wananchi, lakini ya pili, kijipengee cha pili kinawapatia nafasi wananchi kutumia nguvu hizi moja kwa moja, vile wakati mwingine wanaweza kupeleka petition ama wanaweza kupiga kelele hata maeneo ya hadhara, lakini pia tunaweza kutekeleza nguvu hizi kupitia wale ambao tumewachagua. Kwa hivyo tukisha tuchukua nguvu zetu na kuwapatia wale ambao tumewachagua, basi tunafaa basi tutulie, tuone vile ambavyo wanatekeleza huduma kupitia nguvu hizi, kwa sababu tuko na taifa. Taifa hutokana na makubaliano ambayo sisi wote kama wananchi tumekubaliana kwamba nguvu zetu zote ziweze kwenda kwa taifa, ili taifa ndilo sasa liweze kuangalia majukumu yale ambayo sisi yanaweza kutusaidia katika kujiendeleza. Basi ni maoni yangu kama kibinafsi kwamba wale viongozi ambao wanachukua nafasi ya umma wakati ambapo rais anahutubia ndio wanaweza kusema yale ambayo yanawaumiza wananchi ama yanawakera wananchi, wanafaa pia waangalie. Alafu wale ambao wanataka kutumia nafasi ambapo rais yupo ili waweze kuonyesha ubabe au umahiri wao, umahiri uliwaanguka wakati walianguka umahiri wakati walianguka kura. Kwa hivyo wanafaa wanyamaze, waweke mikakati yao ya kuchukua nafasi hiyo baadaye, sio kuweka mivutano. Na mwingine yule atasema huku nipatia nafasi ya kazi, na ataweza hata kumshinda tena na tena, kwa sababu hajatulia na kuweka mikakati yake. Ndio huwa nawaambia watu wa Azimio kwamba mlianguka uchaguzi, tulieni ili mgoje, mjipange, mkirudi basi mtaweza kushinda. Lakini hii mambo ya kupiga domo na mambo mengine ambayo hata muelewi. Sasa walikuwa wanapiga mambo ya dola, wameanguka, sasa dola imeanguka. Walikuwa wanapigania mambo ya unga, unga imeanguka. Walikuwa oh, stima iko juu, stima imeanguka. Sasa watasema nini kesho? Kwa hivyo wanafaa watulie, waweke nafasi, waweke mikakati vile ambavyo wataweza kurudi. Na hiyo inafaa iwe kwa watu wote ambao waliwania nafasi yote ile katika uchaguzi uliopita.
Na maoni yako ni yapi, Edwin, kuhusiana na tunavyoona ushawishi wa mwanasiasa na kiongozi anapochaguliwa kubadilika? Wakati anapotafuta wadhifa, maneno anayotumia kwenye majukwaa ni maneno ambayo yanaonekana kuwa na heshima na unyenyekevu zaidi, lakini wakati viti vile vinavyopewa, vinavyotolewa kwao baada ya kuchaguliwa kupitia haki ya kikatiba ya kupiga kura, kauli zinabadilika kwa jumla tu kwa upande mmoja au mwingine na kuleta labda masuala kama haya tunayozungumzia.
Siasa ni swala ambalo ni la uwekezaji. Na wakati ambapo kampeni zinaanza, wanasiasa hutumia rasilimali chungu nzima kuweza kunadi sera zao, kuweza kuwaambia wananchi kwamba mkinichagua nitawafanyia hili, nitawafanyia lile. Kama inawezekana, hilo ni suala lingine tofauti. Lakini wakati mwingine hukoseana heshima, kwa maana mwanasiasa ana ule uchungu kwamba niliweza kutumia fedha mingi, rasilimali zangu, lakini wananchi wakaweza kuamua vingine, na atajaribu kila mbinu aweze kumnyima nafasi murwa ya kuweza kutekeleza wajibu wa yule ambaye amechaguliwa, ili aonekane kwamba hawezi ama hatoshelezi kulingana na majukumu ambayo yako katika wadhifa ule. So hii ni inaishia kumpatia mpinzani wake hali ambayo anaweza nadi tena sera zake, akasema huyu tulimpatia fursa ya kuongoza, na kile ambacho tumeona kwa miaka hii yote amekuwa katika afisini ni kwamba wananchi tumeendelea kuhangaika, hali ya maisha haijabadilika, hali ya uchumi imeendelea kuzorota, na sasa chenye tunataka ni uchaguzi ambao unakuja muweze kunichagua. Ni siasa za ama maswala ya upinzani, nataka ni mpiku mwenzangu. So wakati mwingine hiyo inaweza wakosesha heshima katika ama hadhara zozote zile. Ndiposa unaona Rais akienda mahali, kuna wale wanasiasa ambao wako katika ground wenye walipoteza, wako bado wako na hiyo machungu, maybe hawajapata lolote kutoka kwa serikali, maybe reward, kupata wadhifa fulani pale ili aweze kujipatia pole, na wako bado nje wanapigwa na jua. So unajua hiyo yote ukiweka pamoja inaleta ule uchungu. So rais akikuja, hiyo ni fursa yake kuweza pia kuongea na wananchi, na kuongea na wananchi lazima awe na support ya wananchi wake, so ata mobilize watu wake ili waweze kuimba jina lake. Rais amnotice aseme huyo mwanasiasa inaonekana ako na umaarufu kwa ground. Na hii vitu yote ni siasa. Unajua ni siasa, kwa sababu mimi kama mwanasiasa sitaki rais akuje na akose kujua kwamba kuna mwanasiasa kama Edwin Kegoli katika eneo hili. So lazima nijipange, lazima niende ni mobilize my youth kwa village, ni mobilize wa mama wote, niwalete, niwaambie wakati tu rais ataanza kupeana kipaza sauti hivi, muimbe jina langu kama hamjawahi imba tena, ili rais aweze kusikia hiyo sauti aseme huyo mwanasiasa, huyo kiongozi ako wapi? Sasa once tu president amesema haya, leta yeye aongee hapa, hiyo tu peke yake ndio wanasiasa wanataka. So akiongea hivyo mara moja, mbili, tatu, unajua hadhi yako ya kisiasa vile vile inaanza kupanda, na hata mwenzangu atakwambia. So ukikuwa noticed kwa mikutano ya rais inakuwa ya muhimu zaidi katika kuongeza political bonga points, na kila mwanasiasa anataka hiyo ndio iwe rahisi kwake kuenda kwa umma na kuenda kwa hadhara na kuweza kupata attention ambayo itamsaidia kuweza kuwania kiti kile mara tena. Na kama kuna mtu ambaye ha give up na hashindwi, hata akishindwa ni mwanasiasa. Ataanguka leo, uchaguzi mwingine itakuja, atarudi huko, ataanguka, irudi tena, agombanie kiti kile, ashinde. So unaona ni race ambayo hata unishinde bado siwezi ondoka katika race, nitaendelea kuwa pale. Lakini nikimalizia, jambo la msingi ambalo yafaa wanasiasa wetu wafanye ni kwamba hata kama kunaweza kuwa na masuala ya kisiasa na ubabe katika hadhara zote ambazo tunawakilishwa ama tunawakilisha, wakati ambapo tunapata fursa ya kuweza kuwatawala na kuongoza wananchi, wacha tuwe waaminifu kwa katiba, wacha tuwe waaminifu kwa ruwaza na manifesto ambazo tumetengeneza. Hiyo italeta hali ya usawa kiuchumi, italeta hali ya maisha kuweza kuimarika kwa wananchi, na wakati ambapo utendakazi wako utadhihirika kwamba ni wa kuvutia na ni wa kuridhisha, wananchi pia watakupatia fursa nyingine na utaendelea kupanda hadhi. Isiwe tu wakati ambapo tunaingia, jambo la kwanza ni kutazama matenda na kuweza kupatia marafiki zako ambao hawatafanya kazi ya wananchi vizuri, ni kuangalia maswala ambayo hayaambatani na maendeleo. Kuna kaunti ambazo ziko na zero budget ya development. Hii inamaanisha circulation of money haitakuwa kwa hiyo economy, kwa maana usipo invest pesa haziwezi kuzunguka katika economy, na wakati ambapo kuna low spending inamaanisha kwamba uchumi hautakuwa na serikali haitapata ile tax yake ambayo inafaa ipate, na hautawezesha yule mfanyabiashara mdogo pale kuweza kunufaika katika ule mradi wa ujenzi ambao utafanyika.
Naam, asante. Kwa kumalizia kauli yako ya mwisho alafu nipate ya Edwin kuhusiana na umuhimu wa uongozi wa chama kuchukua nafasi ya kuleta utulivu katika mivutano ambayo ipo ndani ya chama katika baina ya viongozi, kama tumeona vile alivyofanya naibu rais Rigathi Gachagua katika eneo la Mlima Kenya kati ya Kenya, na vile akitaja kwamba amepanga kufanya mikutano na viongozi kutoka maeneo ya vile vile bonde la Ufa kutaka kujua ni yapi yanayopelekea na kuwepo kwa mivutano. Nafasi ya chama katika kutuliza viongozi ambao wapo kwenye majukwaa ya kisiasa iko kwenye kiwango gani?
Unajua kwamba chama ndicho kinawafadhili kwenda katika nafasi hizi ambazo wanazipata. Kwa hivyo utakuta kwamba chama kinaweza kuwa na uwezo, lakini uwezo mdogo, kwa sababu labda wale ambao wanasababisha matatizo ama purukushani hizi sio wale ambao wamechaguliwa na chama. Na pia huwezi kujua kwamba atawania kwa kutumia tikiti chenu ama atatumia tikiti kingine. Kwa hivyo hakuna vile ambavyo unaweza kumleta ili ukamwadhibu, lakini kuna wale ambao wamechaguliwa na wanabeba bendera ya chama katika eneo fulani la uchaguzi, basi wao ndio wanaweza kuitwa, vile hata DP alivyosema, hao ndio anaweza kuwaita ili aweze kuwaeleza. Lakini kitu ambacho nafikiria naibu rais anataka kuwaeleza ni kwamba wale ambao Umechaguliwa, uwe mbunge, mwakilishi wadi, uwe gavana, lazima uhakikishe kwamba unatekeleza sera za chama katika eneo lako, ambapo kama ni mambo ya kuimarisha uchumi kutoka chini kwenda juu, vile ambavyo tulikuwa na bottoms up transformation agenda, economic transformation agenda, wanafaa wahakikishe kwamba je, mwananchi wa kawaida ambaye ni mwanabodaboda anashirikishwa namna gani katika utekelezaji wa sera hizi. Lakini jambo la mwisho kutoka kwangu ni kwamba tujue hawa viongozi ambao wako katika maeneo fulani kama magavana waweze kufanya kazi kwa kutumia hela zile ambazo wamepewa, wasilalie kazi ambazo zinatekelezwa na rais, kwa sababu rais pia ana majibu ambayo atatoa wakati ukifika. Kila mtu abebe msalaba wake. Ndio sababu wakipigiwa kelele wakubali kelele hizo, lakini zisiwe zile ambazo zinaathiri mkutano wa rais.
Naam, maoni yako ya mwisho kumalizia katika nafasi ya chama katika kufanya utulivu baina ya viongozi kwenye maeneo mbalimbali.
Na vyama vyetu yafaa viwe na maadili, viwe na maeneo ya msingi ambayo itaambia wanasiasa ambao wako katika vile vyama ya kwamba hamwezi enda zaidi ya haya maadili. Ikiwa tutaenda na maadili katika vyama vyetu itakuwa inatusaidia. Jambo la pili, tuweze kugundua kwamba wakati huu tunapigania ruwaza ya dunia, ruwaza ya taifa, ambayo yafaa tusaidiane na serikali, kwa maana serikali ikifaulu inamaanisha kwamba Wakenya wote wamefaulu. Tuweze kuondoa hali ya umaskini na uchochole katika taifa letu, tuweze kumake sure kwamba maneno ya njaa tumemalizana nayo, maneno ya afya jinsi tunavyoona madaktari wakienda katika migomo yaweze kutatuliwa vikamilifu, na serikali kuu iweze kutoa usaidizi kwa serikali za kaunti katika masuala ya kiafya, kwa maana usipojali afya ya taifa unahatarisha uwezo wa taifa kuweza kutekeleza masuala mengine, iwe ni ya kiuchumi, iwe ni ya uongozi. So swala hilo yafaa serikali iweze kulizingatia kikamilifu. Na mwisho kabisa ni kwamba tumemwona Rais William Ruto akiweza kuleta hali ya maridhiano katika maeneo ya upinzani, na hilo ni swala ambalo yafaa sisi kama Wakenya tulichukulia na uzito na maanani, kwa maana sasa siasa za upinzani za maandamano na mivurugano na uharibifu wa mali sasa imekwisha. So Rais William Ruto anadhihirisha nia njema kwa kuweza kumweka Raila Odinga kipaumbele kuweza kutoa kiti cha African Union Commission.
Naam, tutakuwa tunatamatishia hapo mtazamaji siku ya leo katika mazungumzo ya sehemu hii ya jarida. Ni washukuru sana wageni wangu kwa kufika na kwa mchango wao. Nimshukuru Edwin Kegoli ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya sera na siasa, na vile vile nimshukuru Kennedy Ondiek ambaye ni mratibu wa chama cha UDA eneo la Nyanza Kusini. Asanteni sana kwa kuja. Na